Asifiwe sana mpenzi mtazamaji wa Utume TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Amka na Bwana. Kabla tujaendelea siku yetu ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023, naomba tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Baba Mungu, tunasema ni asante kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa kibali chako ambacho umeachilia siku hii ya leo. Heshima na utukufu ni kwako. Tunapoendelea kujifunza somo letu la asubuhi, Bwana, tunaomba ukawe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu akatufundishe. Tunawasihi neema yako ikaambatane pamoja nasi kwa siku hii nzima ya leo, na heshima na utukufu tunakurudishia wewe, tukiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Somo letu la leo tunajifunza kuhusiana na mzabibu ulio hai, mzabibu ulio hai. Na maandiko ya somo letu tutayapata katika Yohana 15, Yohana sura ya 15 ule mstari wa 4. Kwa nukuu ya mstari huo nitausoma. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Huyu ni Bwana Yesu ambaye ni mzabibu wa kweli, sisi ni matawi. Anatuambia sisi ili tuweze kuzaa na tuweze kunufaika ni lazima tukubali kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na haya ambazo leo tutajifunza, tutaenda kujifunza kimsingi kwenye maisha ya mwanafunzi wa Yesu ambaye anaitwa Yohana. Huyu Yohana kabla ya kukutana na Kristo alikuwa ni mtu mwenye tabia za kiasili. Alikuwa na tabia za kiasili kama ubinafsi, anajipenda mwenyewe, anajihesabia haki, ni mtu wa namna hiyo. Lakini alivyokutana na Yesu, maana Kristo ni upendo, alivyokutana na Yesu, Yohana alibadilishwa, maana alikubali kukaa ndani ya Kristo, na alivyokubali kukaa ndani ya Kristo, yeye alibadilishwa, aliongezewa neema ya Mungu na neema ya unyenyekevu ilikuwa ndani yake, akapata neema ya upendo, akaanza kuwapenda wengine. Na katikati ya kuwapenda wengine, Mungu alimtumia kitofauti sana. Mungu alimtumia kitofauti sana kiasi cha kufundisha, kusaidia wengine, mpaka akasaidia wengine kumjua Kristo na kuachana na maisha ya asili, maisha ya dhambi, maisha ya zinaa, maisha ya chuki, maisha ya wivu na kila aina ya ubaya. Kwa hiyo tunaona upendo wa Kristo. Ili uweze kukaa ndani ya Kristo ni lazima umpende mtu. Nasema hauwezi ukampenda Mungu alafu ukamchukia yule jirani yako. Ili uweze kuzaa ni lazima kwanza umwamini Kristo, na ili umwamini Kristo ni lazima uweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa kina na wa bidii wa Yohana kwa Bwana haukuwa sababu ya Kristo kumpenda, bali ni matokeo ya upendo wa Yesu kwake. Yohana alitamani kuwa kama Yesu, na chini ya ushawishi ubadilishanao wa upendo ndani ya Kristo alikuwa ameunganishwa kwa kina sana kwenye mzabibu ulio hai, na kisha akawa mshirika wa asili ya Mungu. Hayo yanaweza kuwa tu matokeo ya kuwa na ushirika na Kristo. Huu ndio utakaso wa kweli. Tunaweza kuwa na kasoro kubwa katika tabia zetu, hasira mbaya, tabia ya kukasirika, usuda na wivu, na vinaweza kutawala katika maisha yetu. Lakini ikiwa mtu anakuwa mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo, basi nguvu ya neema ya Mungu itamfanya kuwa kiumbe kipya. Tafakari zaidi. Je, nimempenda Yesu? Nimempa Yesu ruhusa leo kuondoa kasoro katika tabia yangu na kuendeleza mabadiliko yake kwa maisha yangu? Tafakari zaidi. Je, nimempa Yesu ruhusa leo kuondoa kasoro katika tabia yangu na kuendeleza mabadiliko yake kwa maisha yangu? Mtumishi wa Mungu mpendwa, mpenzi mtazamaji, ni wakati wa kujitafakari. Je, umempa Yesu ruhusa leo aondoe kasoro katika tabia yako na kuendeleza mabadiliko yake kwa maisha yako, maisha yangu? Basi Mungu akubariki, uwe na siku njema. Naomba tuombe. Baba, ninaachilia neema, Na bariki siku ya leo, ikawe ni siku ya kipekee, ikawe ni siku ya mafanikio kwa mtumwa na mtumishi wako na mpenzi mtazamaji. Ukambariki kaskazini, ukambariki kusini, ukambariki mashariki na hata magharibi, asipungukiwe na jambo lolote, lakini ukawe mlinzi na ushuhuda wako ukaenee siku yake, na akawe baraka aingiapo na atokapo, kwa lengo la utukufu wa jina lako, na akawe mzabibu ulio hai wa kweli, na tabia ya asili yoyote iliyomshikilia ikamwachie, na neema ya Roho Mtakatifu ikawe juu yake. Nikiomba na kushukuru, amen.